Katika ibada maalum ya maombezi ya kuondoa mazuio kwenye miguu yako yanayozuia usipige hatua za mafanikio ya kiroho na kiuchumi. Je, miguu yako imefungwa kichawi? Je, miguu yako inawaka moto? Je, umepigwa chale kwenye visigino vyako? Je, hupigi hatua yoyote katika kile ukifanyacho? Acha kuteseka, sasa ni wakati wa kufunguliwa toka katika mafungo ya uchawi, maana Bwana anasema katika Mika 5 mstari wa 12, nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mkononi mwako, wala hakutakuwa tena na watu wenye kutabana. Ibada hii ni Jumapili hii ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God CAG Kijichi wilayani Temeke, na itaongozwa na mwangalizi mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God CAG Bishop FJ Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akasema Lazaro amelala. Walitangaza Lazaro ananuka, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Jioni ya leo ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke, alfa yake ifufuke. Pokea alfa yakasakaramasai.
Watu wote mwakaribishwa sana. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Sherim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki.
Kwa dola 4,000 tu.
Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi, Mara na Elim, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10. Sasa waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au waweza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante. Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG.
Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9 na nusu hadi saa 10 na nusu jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada.
Ni kila Jumamosi saa 12 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi.
Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Unaweza ukazungumza moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV online, lakini pia unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu. Basi kwa wakati huu acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu.
Andika somo letu linaitwa mdhamini dhidi ya roho ya hasara. Andiko letu la utangulizi linatoka kitabu cha Waibrania sura ya 7 mstari wa 22. Biblia inasema kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Ongeza Yeremia 22 ule mstari wa 29 na 30. Biblia inasema, e nchi, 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 isikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, na kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliyetupa nafasi leo ya kukataa hasara zisiwe kwenye maisha yetu. Baba, naomba mkono wako wenye nguvu ukae pamoja nasi, ukatusaidie mfalme wa wafalme, ukatusaidie Bwana mabwana, sisi tusiwe hasara wala uzao wetu usiwe hasara. Mkono wako ulio hodari ukae pamoja nasi na baraka zako Mungu zikaonekane. Twajikabidhi mikononi mwako, ni katika jina la Yesu. Kila mmoja wetu aseme amen. Andika, hasara ni hali ya kutokufanikiwa katika kile ukifanyacho kiroho na kiuchumi. Lakini maana ya pili ya hasara ni hali ya kutokufikia malengo uliyopanga kufikia katika kile ukifanyacho kiroho na kiuchumi. Maana ya tatu ya hasara ni hali ya kutokupata faida katika kazi ya mikono ama katika kazi ya kiuchumi uifanyayo. Hizo nimekupa maana tatu za hasara. Maana ya kwanza ni hali ya kutokufanikiwa katika kile ufanyacho kiroho na kiuchumi. Hiyo ni Yeremia 22 mstari wa 29 hadi wa 30. Mtu huyu hatafanikiwa wala uzao wake hautafanikiwa. Maana ya pili ni kutokufikia malengo. Una malengo fulani lakini ufikii hayo malengo katika kile ukifanyacho katika ulimwengu wa roho ama katika ulimwengu wa mwili, ufikii malengo. Hiyo utasoma Injili ya Luka sura ile ya 13. Bwana Yesu alikwenda kwenye mti au alitoa mfano wa shamba la mizabibu. Akaenda mwaka wa kwanza anatafuta matunda hakupata. Akaenda mwaka wa pili anatafuta matunda hakupata. Mwisho akasema huu mti unaharibu ardhi, ni afadhali tuukate. Hiyo ni Luka 13 mstari ule wa 6 mpaka ule wa 9. Lengo la kuwa na mti mtini ni kupata matunda. Lengo la kuwa na biashara ni kupata matunda. Lengo la kuwa na kazi ni kupata matunda. Kwa hiyo hiyo maana ya pili, alienda hakupata matunda. Kwa maana yake hakufikia lengo. Lakini maana ya tatu nimesema ni kutokupata faida. Hiyo ni Mithali 14:23. Anasema katika kila kazi mna faida. Kwa nimeweka huo muhtasari wa hizo maana tatu ili uweze kuangalia vizuri. Kwa wale ambao wanafuatilia, nimetaja vitu vitano kwamba msalaba wa Yesu Kristo una vitu vitano vya kimsingi. Yesu Kristo unatudhamini dhidi ya dhambi, laana ya dhambi. Hiyo ni Zaburi 103 mstari wa 3. Akusamehe maovu yako yote. Unaongeza Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28. Biblia inaeleza waziwazi kwamba hii ndiyo damu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa tunapata ondoleo la dhambi kiudhamini. Ndio maana Biblia inasema Kristo Yesu alituokoa tungali bado wenye dhambi. Maana yake ametudhamini. Maana yake amekudhamini wewe na mimi ili uokolewe. Hatuokolewi kwa nguvu zetu, tunaokolewa kwa neema yake. Tunaipata wapi? Kwenye msalaba. Kwa baraka mojawapo unayoipata msalabani ni ondoleo la dhambi. Udhamini mojawapo unaopata msalabani ni ondoleo la dhambi. Ya pili, kwenye msalaba au kwenye agano la udhamini tunalolipata msalabani, tunapata ondoleo ama uponyaji dhidi ya magonjwa. Ondoleo la magonjwa kwenye miili yetu, maana yake tunaponywa magonjwa. Zaburi 103 mstari wa 3 mpaka ule wa 5 anasema akuponya magonjwa yako yote. Isaya 53 ule mstari wa 4 na wa 5, hakika ameyachukua masikitiko yetu, hakika amechukua huzuni zetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maana yake ametudhamini eneo la afya zetu. Kwa jambo la tatu ambalo tunalipata kwenye agano la udhamini kupitia msalaba ni ukombozi dhidi ya nguvu za mauti. Kitabu cha Hosea 13:14 anasema nitakukomboa na nguvu za mauti, nitakukomboa na nguvu za kaburi. Tunapata ukombozi dhidi ya nguvu za mauti na kaburi kupitia msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ukisoma Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 5, tena hapo kipengele cha 3 anasema akomboa uhai wako na kaburi. Jambo la nne lililoko hapo ambalo tunalipata msalabani ni ukombozi dhidi ya umaskini. Kwa maana yake tunaondolewa hali ya sisi kuwa maskini, hali ya sisi kutokufanikiwa, hali ya sisi kutofikia malengo. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 8 mstari ule wa 9 anasema mmeijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyofanywa kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Lakini ya tano ya mwisho, udhamini ambao tumeupata kupitia agano la udhamini la tano, pointi ya tano ni kuondolewa kila aina ya laana. Iwe ni laana ya maneno, iwe ni laana ya kutupiwa. Yesu ametudhamini, hatutembei chini ya laana, tunatembea chini ya baraka. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 14. Biblia inasema waziwazi kwamba Yesu amefanyika laana, amelaaniwa mtu yule angikwaye juu ya mti, ili baraka za Ibrahim ziwafikie mataifa. Kitu kimojawapo ambacho Yesu ameshughulika nacho msalabani ni kushughulika na laana zote za mwanadamu. Kwa kama kuna laana ya ukoo, kuna laana ya familia, lazima uipeleke msalabani ndipo itaondoka. Na hapa ninakupa mikakati itakayokusaidia kupambana na roho ya hasara kiroho na kiuchumi. Mkakati wa kwanza. Mkakati wa kwanza unaitwa mpango faida. Kitabu cha Yeremia 29:11, maana nayajua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, Ni mawazo ya amani wala sio mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa ukisoma Biblia ya Kiingereza, anaposema maana nayajua mawazo unayowazia, yeye kwenye Kiingereza anasema I know the plans. Maana yake anaongelea mpango mawazo. Kwa maana yake lazima upange toka kwenye mawazo yako. Kwa Mungu ameplani au amepanga mipango ya kutufanikisha. Kwa hili mtu maisha yako yasiwe hasara, ni lazima kuwepo na mpango faida. Kwa unapanga kupata faida kabla ya kupata faida. Unapanga kufikia malengo kabla ya kufikia malengo. Unapanga kwenda mbinguni kabla ya kwenda mbinguni. Kwa sisi ambao tumemwamini Yesu, tumeokoka, tumepanga kwenda mbinguni kabla ya kwenda mbinguni. Kwa na ukitaka maisha yako yasiwe hasara, panga mpango faida ili upate faida. Hautakwenda mbinguni kwa bahati mbaya, utakwenda mbinguni kwa kupanga. Nimeandika, nimesema katika mradi wowote katika maisha yako ya kiroho ni lazima utengeneze mpango wa kupata faida. Ukishindwa kuelewa wa kwanza, wa pili utauelewa. Kwa faida inapangwa, andika. Mipango faida inapangwa. Kwa kama haujapanga kupata faida, huwezi kupata faida kwenye maisha yako. Kama haujapanga kufanikiwa, huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako. Kufanikiwa sio ajali. Kama haujapanga kufanikiwa, hautafanikiwa. Kwa sababu mafanikio hayaji kwenye ajali. Kama haujapanga kwenda mbinguni, huendi. Kwa sababu maandalizi ya kwenda mbinguni yanaandaliwa kutokana na mpango wa kwenda mbinguni. Kwa kama haujapanga kwenda mbinguni, huendi. Na kama haujapanga kupata faida, huwezi kupata faida. Kwa nimeandika hoja zangu nikasema faida inapatikana kwa kupanga kupata faida. Kwa hiyo panga kupata faida ili upate faida. Maana kukosa kuwa na mpango faida, utajikuta unatembea na mpango wa mtu mwingine. Kwa maisha haya ya watu wengi yana kitu kinaitwa kukopi na kupesti. Kwa ukimuuliza mtu huyu, kwa nini unafanya kazi hii au biashara hii, anasema anafanya tu. Bwana anataka kabla hujaufanya panga kwanza. Ukienda kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi 28, utaona mfalme Dario alipanga kupata faida, ndipo akaweka mikakati ya kupata faida. Mkakati namba 2, ukitaka uondoke kwenye hasara lazima uwe na wazo bunifu. Wazo bunifu ni mkakati wa pili. Wazo bunifu ni kuwa na mpango wa kiakili ambao unakupa hatua za kwanza za kuelekea kwenye faida au kwenye mafanikio yako. Lazima uwe na wazo bunifu. Mpango faida unakuzalishia wazo bunifu, kwamba ninataka nielekee hapa. Wazo bunifu ni nini? Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Kwa hiyo hapa nimeandika kama mfalme Dario alikuwa na wazo bunifu kweli. Yeye ni mfalme, ana majimbo 120, lakini hapati faida. Kwa hiyo akaja na wazo bunifu la kuweka wakubwa watatu. Kwa wazo bunifu litakusaidia namna ya kupanga kupata faida na kutokana na hasara unayopitia. Maana yake kama hujafanikiwa katika elimu, maana yake kama hujafanikiwa katika huduma, maana yake kama hujafanikiwa katika maisha yako, tafuta wazo bunifu la kukutoa hapo ulipokwama. Kwa wapendwa wengi tunajua kukemea na kuomba tu. Ni lazima uwe na mpango faida uombewe, uwe na wazo bunifu liombewe. Ukienda Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 19 unamuona Yesu alikuwa na wanafunzi wengi, lakini akaja na wazo bunifu.
Akachagua mitume 12. Kwa katika wanafunzi wengi aliokuwa nao, Yesu akaenda kwenye maombi akakesha, miongoni mwao akachagua 12. Ndio hao akawaita mitume. Maana yake hili ni wazo bunifu ambalo litaleta matokeo kwenye huduma ya Yesu. Dario alikuwa na wafanyakazi wengi, lakini akaamua kuchagua watatu watakaotumika kutengeneza namna ya kupata faida. Wazo bunifu, andika, linaongoza kule uendako. Ndiyo dira ya kule unakoelekea. Kwa kama unaelekea kutengeneza faida katika kile ufanyacho, kupata mafanikio katika kile ufanyacho, lazima kuwepo na wazo bunifu. Mtu yoyote ambaye hajui anakokwenda, hakuna anakokwenda. Kama wewe mama, wewe dada, wewe kijana, wewe binti, hujui unakokwenda, hakuna unakokwenda. Ili uende uendako, lazima upange kwenda. Kwa hiyo sio kila mtu unayemuona anajua anakokwenda. Kisoma Biblia, jifunze kwa Tomaso na wanafunzi wengine. Nenda Yohana sura ya 8. Wanamwambia Yesu, hatujui uendako. Wewe unatuambiaje kwamba tunaijua njia? Wanamwambia Yesu, hatujui uendako. Wewe unatuambiaje tunaijua njia? Yesu akawaambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Kwa Mkristo yoyote, Mungu amekupa mwaka huu, lazima ujue kiuchumi unaenda wapi, kiroho unaenda wapi, kihudumu unaenda wapi. Andika mambo matatu lazima ujue. Kwa ni lazima ujue kiroho unaenda wapi, kihuduma unaenda wapi, kibiashara unaenda wapi, kiuchumi unaenda wapi. Unakokwenda ndiko kuna kukufanya upange unakokwenda. Kwa ni lazima haya maswali matatu jiulize: kiroho ninaenda wapi? Kiuchumi ninaenda wapi? Kimaisha ninaenda wapi? Huwezi kwenda usipopanga kwenda. Kwamba utafumba macho na kufumbua, unajikuta umeenda ambako kutarajia. Hiyo haipo. Kwa baba mama, panga. Uwe na mpango faida, uwe na wazo bunifu likupeleke unakotakiwa kwenda. Bwana anasema, najua mawazo na yawazia nyinyi. Kwa Bwana akiwa ni mdhamini wako, anakudhamini kwenda wapi? Kwa ni lazima maombi yetu yalenge. Nimeandika pointi nyingine nikasema, ili kufanya mambo makubwa lazima uote ndoto kwanza. Kama unataka kufanya mambo makubwa, waza kwanza, ota ndoto. Kama hauna ndoto za kufanikiwa, kama hauna ndoto za kufikia hatua fulani kwenye maisha yako, ufiki. Maana ya ndoto, andika, ni kuona kile ambacho mtu mwingine hakioni. Ndio maana Yeremia anaulizwa, unaona nini? Mkakati wa tatu, panga kupata faida. Kitabu cha Mithali 23:7, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Panga kupata faida kabla ya kutumia mapato ulionayo. Waza kupata kwanza, maana katika kile unachopata ndipo kuna matumizi yake. Kwa watu wengi wana mipango ambayo nyuma yake haina kitu cha kupata. Kwa nimeandika nikasema, wazo la kutengeneza faida lazima litokane na nia ya kupata. Kwa kama una nia ya kupata, maana yake utatengeneza faida kwa sababu umepanga kupata faida. Kitabu cha Danieli sura ya 6, Mfalme Dario alipanga kwamba napanga sitapata hasara, akaweka wakubwa watatu ili asipate hasara. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa nini wewe upange kupata faida? Kama mfalme wa nchi alipanga kwamba sipati hasara tena, akaweka wakubwa, Danieli 6:1-2. Kushindwa kupanga ni kushindwa kupata faida. Kwa kama haujapanga kupata matokeo katika kile unachokifanya kihuduma, kama haujapanga kupata matokeo katika kile unachokifanya kibiashara, Kama hujapanga kupata matokeo katika kile unachokifanya kimaisha, huwezi kupata matokeo. Matokeo yanatokana na kupanga. Mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Isaya 48:17. Tunaye mdhamini anayetudhamini kwenye nini? Kwenye lango la faida ili tupate hasara. Lakini haya ni mambo ya kawaida. Usipoyapanga na ukayadharau, ukawaza kwenda mbinguni, mbinguni pia hawaendi wenye hasara, wanaenda wenye faida za kiroho. Mkakati wa 4, panga kuwa na mradi faida. Mradi faida unatengenezwa tokea kwenye mipango bunifu kwanza. Maana mtu anayepanga anajua anakokwenda, anajua maendeleo atakayofikia na aliyofikia, na anakuwa na wazo bunifu litakalomfikisha aendako. Kitabu cha Mithali 24:27. Biblia inasema tengeneza kazi yako huko nje. Jifanyie kazi yako tayari shambani, ukisha jenga nyumba yako. Kumbuka tulikotoka, Wakorinto wa pili 8:9. Yesu amekufa msalabani ili wewe usipate hasara. Kwa kama hasara za kiuchumi, hasara za kwenye maisha zipo, lazima ziondolewe kimkakati. Kwa maandiko yanasema tengeneza kazi yako nje. Maana yake ni nini? Kila unachokifanya chenye kuleta faida, chenye kuleta mafanikio, lazima walioko nje yako wakifahamu. Yesu akawatuma wanafunzi wake akamwambia, nendeni mkaulize watu nje wanasema mimi ni nani. Watu nje wanalifahamu kanisa lako? Tumejenga kanisa na kubeba watu 3,000. Hatuwezi kupata watu 3,000 kwa kuwazaa tu kutoka matumboni mwetu. Lazima kazi yetu inayofanyika humu ndani ifike mpaka nje. Jifanyieni kazi yenu nje. Maana yake jitangaze, kamata soko mahali ambapo kuna wateja. Kama unauza chapati, wateja wako wako wapi? Injili ya Luka sura ya 10, Yesu alituma wanafunzi 70. Biblia inasema wakaenda alikokusudia kwenda. Maana yake Yesu ndiye aliyekuwa amepanga kwenda Tiro na Sidoni. Kwa hiyo akawatuma wanafunzi wawili wawili wamwakilishe alikotaka kwenda. Injili ya Luka sura ya 10 utasoma mstari wa kwanza mpaka wa 19 pale. Maana yake Yesu alipanga, nitaenda vijiji fulani, nitaenda wilaya fulani, akaweka wawili wawili, mpango bunifu, waende. Walipoenda wakaja na matokeo. Wanamwambia Bwana, tumefanikiwa, hata pepo wanatutii sisi kwa jina lako. Asema msifurahi kwa sababu pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Uwezo ukawa na huduma iliyojifungia ndani ukatarajia kwamba utapata mafanikio. Ni lazima wewe uliyoko ndani unapotoka tangaza kanisa. Kama una Yesu yuko moyoni mwako, mwingine aliyoko nje yake anajuaje kwamba umeokoka? Maana yake Mkristo lazima ashuhudie. Utangaze habari za Yesu aliyoko ndani mwako, usiseme kwa watu wengine wasikie. Ndivyo ilivyo hata kwenye biashara. Hutafanya biashara umejifungia ndani, lazima utoke nje, useme na walioko nje. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7, yule mama aliyekuwa na madeni, huyo mama anaogelea hasara, akaenda kwa Elisha, anataka maombi. Elisha akamwambia nenda kaazime vyombo vitupu kwa majirani. Maana yake unaweza ukawa na upako, lakini upako kama hautumiki ni sawasawa na kutokuwa na upako. Majirani ndio wanaotaka upako. Lakini upako unaopata kwenye ibada, ukiingia mtaani ukalianzisha, watu wataona una nguvu za Mungu zinatembea. Ili tufanikiwe katika kile tufanyacho, ili tusipate hasara, ni lazima tuwe tengeneze kazi zetu nje. Maana yake kamata soko. Unauza nini? Huduma yake ina nini? Kwa huyu mama akaambiwa tengeneza kazi nje. Alipokwisha tengeneza kazi nje, akamwambia rudi ndani kazalishe. Kwa tunapokuhubiria ama kufundisha hapa, tunataka maisha yako yabadilike. Kanisa limekuwa maskini mno kwa sababu tunapokwenda nje huko tunakabiliana na mifumo ambayo tunatumia kanuni moja ya kukemea tu, shindwa, shindwa. Hapana, umetangaza mpango ulionao. Kama hausemi ulicho nacho, hakuna wa kununua.
Hutapata wateja kwa sababu unapika vizuri, utapata wateja kwa sababu wanakula chakula chako. Naongelea hasara na mbinu za kutoka kwenye hasara. Natumia lugha ya biashara na lugha ya kiroho. Vitu viwili vinaenda pamoja. Hatuanzi kupeleka biashara sokoni, tunaanza kutafuta soko. Hatuanzi kupeleka biashara sokoni, tunaanza kutafuta soko. Je, soko la kitu hiki kipo? Huduma unayoifanya kabla haujaifanya unafanya kupata matokeo gani? Je, watu wanataka hayo mahubiri unayohubiri? Je, watu wanataka hizo nyimbo mnazoimba? Kwa sababu lengo ni kuvuta watu waje kwa Yesu. Wanakujaje kwa Yesu wakati unafanya blundering? Kwa ni lazima upange kuwa na mradi faida. Mradi faida unaupanga. Huyu kosa la huyu mama alikuwa hajajipanga. Elisha anamwambia ukishamaliza kuzalisha mafuta kule kule ulikowazima vyombo nenda kauze. Mbona madeni yaliondoka? Sasa wengi wanakimbilia la mwisho la kuuza, lakini yale matatu manne aliyoambiwa mama wanayaruka. Hakuanza kuzalisha, alianza kutafuta wateja. Vyombo vitupu ni wateja. Vyombo vitupu ni wateja. Unatengeneza stuli, nani ananunua? Akaja dada mmoja analia, ni fundi cherehani. Anasema mchungaji, sipati wateja. Nikamtega nikamuuliza, hiyo shati kama mimi niliyovaa, nikikupa unishonee unanishonea shilingi ngapi? Akaniambia mchungaji, hii pamoja na mashono, shati pamoja na mashono itakwenda shilingi 40,000, si chini ya hapo. Nikamwambia shati hii Kariakoo inauzwa 20,000 toka kiwandani. Wewe unasubiri mtu aje kwako umshonee shati 40,000, kichaa umempata wapi? Kwa yeye ajui sokoni kuna nini. Kaweka cherehani yake pale, anaweka mikono anakemea, soko haliko hivyo. Kwa nikamwambia dada, nenda sokoni angalia hayo mashati walivyoyashona toka viwandani, naona wanavyoshona yanafanana. Lakini la pili, lazima uwe na wazo bunifu kwenye ushonaji wako. Kuna nguo ambazo inabidi ushone mwenyewe, kuna nguo nyingine inabidi uzinunue, lakini ziwe kwenye duka lako la kushonea. Leo ukimwambia mtu akushonee suti hawezi. Atakwambia 150,000, wakati kuna suti za laki hapa. Bwana harusi kashavaa, kaoa, kaondoka. Huwa nasubiri bwana harusi aje umshonee suti. Kwa nikamueleza namna ya kubuni na namna ya kuondokana hasara, lakini amekata tamaa, kachoka. Kwa wazo bunifu, mpango, faida unakupa namna nzuri ya kufanya. Tengeneza kazi yako nje. Kama hujui waliokuzunguka wanahitaji nini, maana yake hutawahudumia. Nasema kama hujui sokoni watu wanataka nini, huna cha kuuza. Utamuona mwenzako anauza mkaa na wewe unaanzisha mkaa. Unaanzisha mkaa bila kujua chanzo cha mkaa. Kwa nini watu wengi wanapata hasara? Hasara wanazipata kwa sababu hawana mipango yao. Wana mipango ya kutazamia kwa mtu, anakwenda naye anafinyanga huko. Mkakati wa tano, jenga ndoto zako, usijenge ndoto za mtu mwingine. Unapojenga ndoto zako zitakutengenezea faida sawa sawa na ndoto zako, usijenge ndoto za mtu mwingine. Lakini nenda kaangalie Mwanzo 30, 25, 31. Utamuona Yusufu alikuwa na ndoto zake ambazo alizitumia zikamtengenezea faida. Utamuona Yakobo alikuwa na ndoto zake alizitumia zikamtengenezea faida. Kwa hiyo hapa ninachosema jenga ndoto zake, maana yake usipojenga ndoto yako kuna mtu mwingine atakuajiri ujenge ndoto yake. Kama haujengi ndoto zako, fahamu mtu mwingine atakuajiri kujenga ndoto yake. Yakobo aliajiriwa na Labani. Yakobo miaka 14 ametumikia ndoto ya Labani. Yakobo aliajiriwa na baba mkwe, akatumikia ndoto za baba mkwe mpaka anakuja kushtuka ana watoto 11 na hana mali. Lakini tunamuona Yusufu alitumikia ndoto yake. Kwa hiyo ndoto ni ufundi wenye ubunifu wa kuona kile ambacho hakionekani kwa mwingine. Yusufu akaota ndoto, akawaambia ndugu zake, wala hawakumuelewa. Kwa baba, mama, uwe na ndoto zako, utumikie ndoto zako. Sita. Mkakati wa sita ni mkakati wa kuchagua. Danieli 6:24 mstari hadi 28. Unaweza kupenda aina fulani ya maisha, lakini huwezi kuchagua aina fulani ya maisha. Andika. Unaweza kupenda aina fulani ya maisha, lakini huwezi kuchagua Aina fulani ya maisha. Maana kuchagua ni jukumu la kimkakati ambalo linakwenda na kuwajibika ili kutengeneza aina fulani ya maisha. Lakini huwezi kuchagua aina fulani ya maisha, maana kuchagua ni jukumu la kimkakati ambalo linakwenda na kuwajibika ili kutengeneza aina ya maisha unayoipenda. Unaweza kutamani kwenda mbinguni, lakini huwezi kwenda mbinguni usipochagua kwenda mbinguni. Kwa kuna watu wanatamani Yesu akija watwae. Unawajibikaje Yesu akutwae? Yesu mwenyewe anasema nakwenda kuandalia mahali kisha nije niwachukue. Kwa kutamani kwenda mbinguni bila kuchagua kwenda mbinguni umepotea. Kwa aina ya maisha ni lazima uwajibike kuyaendea aina hiyo ya maisha. Ndio maana Yesu anasema mtu akitaka kuja huku niliko ajikane, ajitwike msalaba wake anifate. Ndio maana sisi tumechagua kumfuata Yesu. Kwa kuna mambo ya dunia hata kama ni matamu tunapishana nayo. Ndio maana Yesu wa maandiko anasema watawashangaa kuona nyinyi amuendi mbio pamoja nao katika ulevi, katika anasa, katika madisko, katika mataarabu. Kwa watakushangaa wakati wenzako wanapiga dili, wewe unasema dili hapana, nafanya kwa haki. Unaweza ukatamani aina fulani ya maisha, lakini huwezi kuchagua aina fulani ya maisha, maana kuchagua ni kuwajibika. Kwa kama wewe unataka kuwa mtu uliyefanikiwa, chagua kufanikiwa. Maana yake lazima uwajibike. Kama ulikuwa ni wa kulala, amka. Kama ulikuwa unafanya vitu bila mpango, panga. La sivyo utakuwa mtu wa hasara wakati unamdhamini ambaye anatakiwa kutoa kwenye hasara. Kama Yesu asingewajibika kwenda msalabani, tusingepata maisha ya ukombozi. Kwa Yesu anabeba msalaba, anawajibika. Anamwambia Pilato, kwa ajili ya haya nalizaliwa, kwa ajili ya haya nalikuja, kwa yamekuja ili kumkomboa mwanadamu. Kwa mpendwa rafiki yangu, lazima uelewe, huwezi kuondokana na hasara kwa kukemea tu. Kuna mipango ya kuondoka kwenye hasara, usipoifuata wafa. Aina ya maisha ni matokeo ya kupanga, ni matokeo ya kuchagua aina hiyo ya maisha. Maana yake unapochagua unawajibika. Uchaguzi wowote wa kiroho una wajibu wake. Ukishindwa kuchagua leo, fahamu huna kesho. Kesho yako inatokana na uchaguzi wako wa leo. Tumesoma Mithali 14:23, katika kila kazi kuna faida. Kesho yenye faida inatokana na maamuzi yako ya leo. Kwa usipoamua leo kwamba mimi ni mtu wa kufanikiwa, hutafanikiwa. Yeremia anasema mawazo ninayowawazia nyinyi ni mawazo ya kuwafanikisha. Kwa mdhamini wetu Yesu Kristo, yeye amekufa msalabani ili mimi na wewe tufanikiwe. Hasara ni hali ya kutokufanikiwa katika kile ufanyacho kiroho na kiuchumi. Nikaweka Yeremia 22:29-30. Nikataja maana ya pili ya hasara ni kutokufikia malengo katika kile ulichokusudia au kile unachokifanya kiroho na kiuchumi. Ufikii malengo. Kwa kama ufikii malengo yale, maana yake wewe unatembelea hasara. Nikawapa Luka 13 mstari wa kwanza hadi ule wa 13. Nikaeleza habari ya Yesu alipoenda kwenye ule mti hakukuta matunda. Kwa mkakati wa saba ni aina ya mtu na aina ya roho. Kitabu cha Danieli 6:1-3. Mfalme aliazimia moyoni mwake kuweka wakubwa watatu na Danieli alikuwa miongoni mwao. Maana yake mfalme alikuwa anatafuta aina ya mtu na aina ya roho aliyoibeba. Kwa ili mfalme Dario asipate hasara, hakuweka kila mtu. Na wewe ili usipate hasara, usiweke kila mtu kwenye mradi wako. Weka aina ya mtu na aina ya roho aliyobeba. Kwa wewe shida yako unabeba kila mtu, unamweka mbele kwenye biashara, kumbe huyu alishaandikiwa kutokufanikiwa. Kwa ni lazima mradi usimamiwe na aina ya mtu na aina ya roho aliyoibeba.
Kwa makosa ya kanisa wanabeba kila mtu, makosa ya watu wa Mungu wanabeba kila mtu, si sawa. Halafu unakemea abadilike, anabadilishwaje? Once umeajiri mchawi anakuroga tu. Nasema maadamu umemleta mchawi nyumbani mwako, maana yake umemfungulia mlango akae. Ufunuo 3:20, tazama nasimama mlangoni nabisha, atakayenifungulia mlango nitakaa. Na shetani anabisha kwenye milango yetu, anataka aingie akae. Kumbuka ulimwengu wa roho na wenyewe una operate namna hiyo. Once ukimfungulia shetani mlango anaingia, anakaa, atakula naye, atakunywa na wewe. Kwa hatuanzi kuajiri, tunaanza kutafuta aina ya mtu na aina ya roho. Kwa sababu biashara yako iko chini ya udhamini wa Yesu Kristo. Unawekaje kila mtu? Mungu wako sio Mungu wake. Watu wawili wanaweza kutembeaje njia moja wasipopatana? Kwa hiyo hawaanzi kutembea, wanaanza kupatana. Watu wawili watatembeaje njia moja wasipopatana? Kwa kama umeajiri mtu kwenye biashara yako, maana yake kiroho lazima kwanza mpatane. Naongea na kanisa, naongea na mfanya biashara anayeajiri, naongea na mtu wa uchumi. Usikurupuke kujaza watu kazini kwako, watakutesa. Kwa kanisa linaambiwa kumbuka wapi ulipoanguka na ukatubu. Wewe unamuita Mungu wa mbinguni, wao wanamuita Mungu wa milimani. Wewe unalitaja jina la Bwana likufanikishe, yeye ana ilizi yake kwenye kiuno ni muuza duka. Huwezi ukapata faida. Kwa lazima uangalie aina ya mtu. Dario alitafuta aina ya mtu. Akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima anaweza kunifanikisha. Kwa hiyo ni lazima unapotaka kupambana na hasara kwenye maisha yako, usiwe hasara, tafuta aina ya mtu na aina ya roho aliyoibeba. Be aware. Lakini kama hutaki kusikia, we somba, tujipe miaka tu kidogo, utajikuta uliowaweka wamekuweka. Anasema Danieli alikuwa na roho bora. Huyo uliyemwajiri ana roho gani? Farao, Mwanzo 41:37-41, anasema tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu ndani? Kanisa linataka mtu mwenye roho wa Mungu ndani. Wazee wa kanisa wenye roho wa Mungu ndani, mashemasi wenye roho wa Mungu ndani, viongozi wa vijana wenye roho wa Mungu ndani, viongozi wa mama wenye roho wa Mungu ndani, wanakwaya wenye roho wa Mungu ndani. Sio kimruka majoka, ni mwanakwaya kanisani, mwacha aruke huko anakoruka. Sio kila mtu ana qualify kupanda madhabahuni. Mwanakwaya mwenye roho wa Mungu, kama una roho wa Mungu acha kwaya. Mzee wa kanisa mwenye roho wa Mungu, kama bado unapenda pombe acha uzee wa kanisa, wewe una roho ya ulevi. Shemasi mwenye roho wa Mungu ndani, kama bado unapenda mambo ya mtaani acha uzee, acha ushemasi, weka mkanda chini, mwambie mchungaji, naomba niwe muumini, bado najitafuta. Lakini itakuwa ni aibu ya ajabu. Mwanakwaya unapigwa mimba, unaipataje mimba hiyo? Kwa sababu level uliyofikia ni kubwa. Wewe ndiyo unayetakiwa ushushe uwepo wa Mungu kwa watu wengine, raia wema. Halafu wewe mwenyewe kumbe raia wa kuzimu. Tupate wapi mtu? Mtu anatafutwa mama. Kwa Yesu alikwenda kwenye maombi akawatafuta 12, alikuwa na rundo. Hatuwezi kuendesha kanisa kama shamba la miogo. Kwa ni lazima tuombe Mungu atupe watu wenye roho wa Mungu ndani. Kwenye biashara unahitaji mtu mwenye roho wa Mungu ndani. Kwenye ndoa yako, kwenye nyumba yako, mfanyakazi unayemleta awe na roho wa Mungu ndani. Kama hana, aondoke. Tupate wapi mtu? Farao alijiuliza, wachawi walikuwa nao na waganga hawajamsaidia. Kwa Yusufu ni aina ya mtu mwenye roho wa Mungu ndani. Wakati nchi ilipopata njaa, Farao anawaambia nendeni kwa Yusufu, atakachowaambia fanyeni. Kwa nini? Ana roho wa Mungu ndani. Kwa miradi mingi imekufa kwa sababu haina watu wenye roho wa Mungu ndani. Kwa ni lazima muombe Mungu upate aina ya mtu na aina ya roho aliyoibeba. Watu wawili hawawezi kutembea njia moja asipopatana. Ukimuingiza mchawi kwenye familia yako, kwenye biashara yako, maana yako umepatana naye. Kubali kuota moto. Biblia inasema mpingeni shetani hata wakimbia, wewe unamwajiri. Mpingeni shetani hata wakimbia, wewe unamwajiri. Unampa na mshahara, unamlisha, unamnywesha na maji. Aina ya roho, aina ya mtu, ndiyo aina ya matokeo utakayoyapata katika kile ufanyacho.
Mkakati namba 8, aina ya maamuzi. Kwa ni lazima tuwe na maamuzi ya kutengeneza faida, ya kutengeneza faida, sio hasara. Mfalme aliazimia moyoni mwake, aliamua. Danieli 6:1-3, aliamua. Kwa kama hautaamua wewe kuwa mtu wa kufanikiwa, huwezi kufanikiwa. Na kama hautaamua kwenda mbinguni, huendi. Kwenda mbinguni ni maamuzi. Kufanikiwa kiroho ni maamuzi. Kufanikiwa kiuchumi ni maamuzi. Mambo matatu: kufanikiwa kiroho ni maamuzi, kufanikiwa kiuchumi ni maamuzi, kwenda mbinguni ni maamuzi. Mkakati wa 9 wa mwisho, anza upya. Kama umepata hasara, anza upya, usiogope kuanza upya. Lolote ambalo halijafanikiwa leo linaweza kuanza upya na likafanikiwa. Zaburi 11 mstari wa 3 anasema kama misingi ikiharibika, mwenye yake afanye nini? Aanze upya. Watu wengi wakishakwama hawawazi upya. Anatembea na historia ya zamani na mnyonga. Niliajiriwa nikafukuzwa kazi, nilifanyaje nikapata hasara, nilikuwa na biashara kubwa sana, sasa hivi sina kitu. Anza upya. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 na wa 7, Mungu anamfuata mnyonge ili apate kumpandisha kutoka kwenye unyonge. Kweli baba umekwama, kweli dada umekwama, lakini nahitaji kuanza upya. Mambo matatu ya kuzingatia. Jambo la kwanza, kama umeandikiwa kutokufanikiwa katika ulimwengu wa roho, ni lazima utumie ulimwengu wa roho kuandika upya kufanikiwa kwako. Kama umeandikiwa, manake hujajiandikia. Kama umeandikiwa kutokufanikiwa katika ulimwengu wa roho, umegundua hivyo, lazima na wewe uandike we mwenyewe upya kufanikiwa kwako katika ulimwengu wa roho. Yeremia 22 mstari wa 29 hadi wa 30, mtu huyu aliandikiwa kutokufanikiwa yeye na watoto wake. Anasema kwa habari za mtu huyu andika kwamba hatafanikiwa. Walioandika walijua sababu za kuandika, lakini yeye alipoelewa naye akaandika kufanikiwa. Andika hivi, naandikaje kufanikiwa katika ulimwengu wa roho? Kutokea kuandikiwa kutokufanikiwa. Ili nikupe andiko. Unaandikaje? Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10, Yabesi aliandikiwa kutokufanikiwa. Lakini Biblia inasema alipomjua Mungu wa Israeli, akamuomba Mungu, akamwambia Bwana, naomba unibarikie kweli kweli, uniondolee hasara, uniondolee huzuni ya maisha yangu. Biblia inasema Mungu akambariki Yabesi sawasawa na alivyoomba. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwa Yabesi. Yeye alichukua hatua ya kiroho, akaanza kumwambia Mungu, naikataa hasara iliyotokana na mama yangu mzazi. Kuna watu mmeandikiwa kutofanikiwa tokea kwenye makabila yenu, kwenye koo zenu, kwenye familia zenu, na wengine kwenye matumbo ya mama zenu. Nimekutana na mtu mmoja nikawa namuombea. Wakati anaeleza habari ya kukwama kwake, nikagundua shida sio yeye aliyekwama, aliyekwama ni baba yake na mama yake aliyemzaa. Nikamwambia, dada, shida sio wewe, shida wazazi. Kama wazazi wako wapo wanaweza kufika hapa, waambie waje. Wale wazazi wakaja, nikaongea nao, nikamwambia nataka mkabidhi watoto wenu. Kama Yesu alipelekwa madhabahuni, na mimi nataka wa kwenu mwalete madhabahuni, ili sasa ile miungu ya kabila lenu na ukoo wenu na familia zenu ikose uhalali wa kuwamiliki, muwaweke chini ya agano la udhamini. Kwa hiyo hapo unaona aina ya maombi ndiyo inayohitajika hapo. Kuna uwezo kumwekea mtu mikono mpaka na miguu na asifunguliwe, kwa sababu kama ujui kifungo alichofungwa kimetokana na nini, ni vigumu kumfungua. Wapendwa wengi wanatumia ubabe usiokuwa na formula. Baada ya kuongea nao, nikawafundisha namna ya Kuandika upya kiroho. Yule baba akujua aliandikaje. Kwa hiyo jambo la pili niliyomfundisha pale ambalo wewe ujifunze, ukishaamua kuandika, toa aina ya sadaka. Unatoa sadaka inayosimama mbele za Mungu kama shahidi wa kiagano kati ya wewe na Yesu Kristo mdhamini wako. Katikati yenu kuna sadaka. Sadaka inabeba mtoa sadaka kwenda mbele za Bwana. Kwa kama umeandikwa kimadhabahu, kumbuka walitumia sadaka. Usisahau, kuna maneno, kuna sadaka. Maneno ni maombi, sadaka ni sadaka. Hakuna mtu aliyefungwa bila kutumia sadaka. Kwa ndio maana Yesu anafanyika sadaka ili kubatilisha sadaka, na wewe toa sadaka ili kuzibatilisha sadaka chini ya agano la udhamini wa Yesu Kristo. Mambo ya Nyakati wa kwanza hiyo 16:28-29, leteni sadaka mje mbele zake. Aina ya sadaka, aina ya matokeo. Sadaka hazifanani. Kwa lazima ujifunze kutoa aina ya sadaka kwa sababu zenye sababu. Kuna uwezo kumwambia Mungu natoa sadaka hii kutoa hasara kwenye familia. Inaitwa sadaka ya kuondoa hasara. Umeitunga wewe na umeitoa wewe kwa imani. Waebrania 11:4, kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka. Kinachotangulia ni imani ya kutoa sadaka, na sababu za kutoa sadaka ndio sababu za matokeo za hiyo sadaka. Yule baba nikamwambia na mama na watoto, tafuteni sadaka. Sawa sana Ayubu 1:6, wakatoa. Wakaleta Jumamosi iliyopita sadaka ile. Wakati sadaka imeshikwa hapa madhabahuni, sadaka iliyotolewa mwaka 1960 ikapiga kelele kwamba huyu baba huyu, wakawa wanaongea Kiruga, alitoa sadaka mwaka 1960, alimwaga maziwa kwenye kaburi la baba yake siku amekufa chifu. Alikuwa anakabidhi uzao wake kizazi cha kwanza mpaka cha nne tunawamiliki. Ndio mzee anasema da, ndio anakumbuka akiwa darasa la 8 mwaka 1960 ndipo alitoa sadaka. Akamwambia mimi sikujua. Kutokujua hakuna maana ushikiliwi kwa sababu hujui, na shetani hataki ujue ili ushikiliwe. Hawa wanaoteseka walikuwa hawajazaliwa, lakini wamepata hasara, hakuna ndoa, wamepata hasara, hakuna maendeleo, sababu ya sadaka iliyotolewa mwaka 1960. Lakini nini kimesababisha? Namna ya kutulia. Kwa maombi yanaweza kufanana, lakini maombi hayafanani. Kwa tukienda na maombi ya jumla jumla, watu wengi watabaki kwenye hasara, kwa sababu mlango uliokuleta duniani ni mlango tofauti ulioleta mimi duniani. Kwa kama hamtarudi kwenye malango yenu yale, mkaanza kupiga sachi na kutafuta waliowashikilia, mtapata shida. Natoa mifano ya kawaida, hasara walioipata wale watu. Hawana chochote cha maendeleo, hawana chochote kwenye ndoa, hawana chochote kwenye maisha, wanahangaika. Kwa nini? Sadaka. Kwa sadaka ubatilishwa kwa sadaka, andika. Sadaka inatenguliwa kwa sadaka. Wameweka sadaka, weka sadaka. Wamenuiza, omba, kataa, futa manuizo. Zaburi ya 33:10-11. Simama kama kuhani, simama kama mwombezi, simama kama mtu unayejielewa mahali palipobomoka. Umwambie Bwana, naliondoa agano la kwanza, nasimamisha la pili. Wewe. Ezekieli 22:30. Simama mahali palipobomoka. Kama baba yako mama yako alikwama na wewe umekwama, lazima usimame mahali palipobomoka. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ni damu ya udhamini. Zaburi 119 mstari wa 122 ikudhamini wewe unayetembelea hasara kwenye biashara. Usipotulia na ukatafuta namna ya kuombewa binafsi, utakwama. Tunapoenda kuhitimisha sasa, naamini kwa machache haya ambayo umeyasikia kwa sehemu ya kusaidia kuvuka. Tumekuwa na maombi ya kuomba, lakini ile eneo bado lina shida. Takachokifanya ambacho Mungu alikuwa ananiambia baada ya kuweka huyu mitasari, itakwenda kufundisha mdhamini anayedhamini miguu yetu kama hatua. Nikisema miguu manake naongelea hatua. Nitakufundisha aina za miguu na namna ya kufungua miguu. Na wengine hawajui maana ya miguu. Kasome Mwanzo sura ya 3. Bwana alimwambia, naweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wako Shetani. Wewe utauponda kisigino, wenyewe utakuponda kichwa. Manake miguu ya mtu ikifungwa haendi kokote. Kwa wiki ijayo naenda kuombea hatua za kule uendako kutokea kwenye engo ya miguu. Ndio maana Yesu alipigwa misumari kwenye mikono na kwenye miguu, kulitoka damu. Ni ishara ya ukombozi, ni ishara ya udhamini. Kwa hiyo utulivu wa kujifunza ndio utakao kufanikisha utoke uendapo. Usije ukakalili naombea miguu ukaja na miguu bila kuwa na miguu. Kama hatua, nikisema miguu manake naongelea hatua. Unaweza ukawa unaishi lakini una hatua ya maendeleo, huna hatua ya kwenda mbele, huna hatua ya kuvuka. Unazunguka tu. Ndio maana Mungu aliwaambia wana wa Israeli, mlivyozunguka kwenye mlima huu vyatosha. Walikuwa wanazunguka tu, hawaendi kokote. Miaka inakwenda, wanazunguka. Nitakubariki utokapo, nitakubariki uingiapo. Kwa kumbe hatua za mtu zikibarikiwa, anakoingia anaingia kibaraka, anakotoka anatoka na baraka. Sasa kama anasema nitabariki utokapo, maana yake unatumia miguu. Kama anasema nabariki uingiapo, maana yake unatumia nini? Miguu. Na miguu imetajwa, shetani ameruhusiwa kutufunga miguu. Kwa hiyo yale maombezi ya wiki ijayo yatasema namna hiyo. Sasa wewe ambaye hauna sababu ya kutokuwepo ibada ya pili ya wiki ijayo, kuwepo ibada ya pili, uombewe miguu yako. Kwa msingi wa haya masomo ni kuomba na kuombewa na kuingizia kitu ukisome upate content, na ile content itakusaidia kutengeneza aina ya maombi. Ila Roho Mtakatifu anachoniambia ndicho ninachokisema kwako. Inua mikono yako juu, sema: Hey Bwana Yesu, leo nasimama mbele zako Bwana, naivua hasara walioniwekea kwa maneno, maneno ya hasara leo nayabatilisha. Ee Bwana, uwe mdhamini wangu kuanzia leo, ili mabaya yasinipate mimi. Kwa damu ya Yesu ninakataa umaskini, nakataa hasara, hasara ya kipato, hasara ya kiuchumi, hasara ya kiroho, hasara ya kihuduma walioiweka kwangu. Leo ninakataa roho ya hasara, sitakuwa hasara. Kanisa langu, huduma yangu haitakuwa na hasara. Leo navua hasara. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, fumba macho yako. Baba, yoyote aliyeandikiwa hasara, walimwandika kwa mganga, waliandika maisha yako ni hasara. Leo kwa mamlaka yako ninafuta maandishi. Waliandika wakakusoma, waliandika jina lako wakarizika. Yoyote aliyezikwa kwa maandishi, piga kelele. Leo ninakuapisha kwa moto. Yoyote aliyeandikwa, piga kelele na kamata mahali ilipoandikwa, itika. Yoyote aliyeandikwa, waliandika jina lako, wakalisoma kwa mganga, wakalisoma makaburini, wakalisoma njia panda, ukawekewa roho ya kufisha. Piga kelele, naita jina, naita jina lako, naita walichokiandika, naifuta hasara, hasara kwa watoto wako. Nacheza na maandishi waliokuandikia kwenye mlango wako kwamba hakuna kufanikiwa. Piga kelele we maandishi.
Anakuja kufanya nini? Anatutesa, anatutesa.
Yoyote aliyeandikwa kwenye lango la soko, waliandika hapa sokoni hutauza, hapa sokoni hutakaa. Walimloga mama yako wakasema zae hasara. Piga kelele hasara ya kuzaliwa. Waliandika Hapa hakuna ndoa, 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 hapa ni hasara tu. Wakachukua pete, walichukua shela, walichukua sura yako, walichukua pete. Leo naondoa hasara, leo naondoa hasara, hasara kuzalia nyumbani. Leo ninapiga sasa. Waliwaandikia pale Dodoma, waliwaandikia pale Tabora, waliwaandikia pale Tanga. Napiga sasa, napiga sasa, napiga sasa pale walipokuandikia. Inua mikono yako, imeuzwa mikono yako, mikono yako. Ninaiona karamu, naona karamu. Inua karamu yako. Marais mbalimbali wa dunia, wewe una saini. Lango la 66, lango la kifarume, lango la 66, lango la kifarume, lango la 66, lango la kifarume, lango la 66, lango la kifarume. Hiyo mikono yako, walikamata mkono wako, wanaufanyia kazi kwa damu ya mwana kondoo. Nakamata mkono, mkono wa era, naita mkono wako, naita mkono wako, naita mkono wako walionibebesha. Orabakasaira, orabakasaira, walipiga mikono. Inua mikono yako. Orabakasaira, orabakasaira, anza kuinua mikono. Tupa hasara hiyo, tupa, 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 tupa hasara yao. Kataa hasara, hasara ya ukoo, anza kuikataa hasara ya ukoo inaondoka kwako, anza kuikataa, anza kuikataa hasara yao, hasara yao unaikataa, kataa leo. Roho ya hasara, roho ya hasara, roho ya hasara tunaikataa. Kemea kwa nguvu, tupa hiyo hasara. Walikamata mikono, inua mikono yako, tunaiondoa hasara kwenye mikono yetu. Tupa leo, tupa leo, tupa leo roho ya hasara, tupa kwa nguvu, tupa kwa nguvu kwa damu ya Yesu, tupa kwa nguvu kwa damu ya Yesu, tupa kwa nguvu. Inua mikono, hiyo hasara inaondoka, inaondoka, inaondoka. Rakatakarama, rabakasaka, rabakasa, rabakasa, rabakasa. Tunakataa hasara, hasara kwenye ndoa, tunakataa hasara, hasara kwenye ukoo, tunakataa hasara, hasara kwenye kichwa, hasara kwenye ufahamu. Inua mikono yako, ulinyang'anywa mikono ili ubebe hasara. Tunatupa hasara, tunakataa hasara. Anza kukataa, kataa hasara mama, tupa kwa nguvu, piga rango la ukoo, piga rango la kabila. Watu walikununua, uliuzwa na babu zako, uliuzwa na wajomba zako. Naona watu wanauzwa sokoni, waliuza mwili wako, waliuza mpaka na roho yako. Unarara, kataa usingizi, piga hasara iondoke, piga hasara iondoke. Namuona dada, waliuza sura yako, waliuza miguu yako, waliuza mikono yako. Inua mikono, anza ukataa, inua mikono. Waliuza, waliuza maisha yako. Hebu kemea.
Mtazamaji, kwa muda wote ulikuwa unatazama kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, acha nikupe ratiba za ibada.
Ni kila Jumamosi saa 12 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi.
Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.